Wamama, watoto wataishia chini kama mkiendelea kuwa wakimya.
Mtazamaji wa Ayo TV na Millard Ayo, hapa nipo katika kata ya Kasamwa, mtaa wa Nyakahongola, ambapo limetokea tukio la binti aitwaye Janet Charles ambaye amefariki dunia kwa kunywa sumu ya panya. Hali hii bado haijafahamika kwamba chanzo cha tukio ilikuwa ni nini mpaka kupelekea binti huyu kuweza kunywa sumu, lakini baadhi ya wananchi wamekuwa wakizungumza kuhusiana kwamba amekunywa sumu kutokana na changamoto ambazo amekuwa akikumbana nazo, hali ambayo imekuwa ikipelekea malezi kutokuwa mazuri baina yake pamoja na wazazi wake. Ayo TV na Millard Ayo tumefika nyumbani kwao kuja kushuhudia moja kati ya tukio ambalo linatokea hapa nyumbani ambapo ataenda kuzikwa muda huu.
Sasa tukio lenyewe limeanza kujitokeza kwenye muda wa saa 7. Maana huyu mtoto alikuwa mwanafunzi. Asubuhi alikuwa amewania kwenda shule, lakini alipotoka nje hakufanikiwa kwenda shule sababu ya nguo zake zilikuwa bichi. Alikuwa amefua jioni. Naona. Sasa baada ya hapo mtoto akashindwa kwenda shule, kaanza tu na shughuli zingine za kawaida hapa nyumbani, kusomba maji kama kawaida. Alipomaliza kusomba maji akakaa katulia tu. Basi mama yake akamwambia twanga haya makisamvu, naye akasema kwamba nitulie kwanza, nitashughulikia tu mimi mwenyewe. Hayo makisamvu alikuwa ameyachuma yeye mwenyewe. Basi baada ya hapo mtoto akakaa tu akatulia. Mwishowe mama yake akaivisha chakula cha mchana. Alipoivisha akatenga, mtoto akaendamo kwenda kula. Kula tu. Baada ya hapo si tonge mbili tatu hivi, mtoto akawa ametoka nje. Alipotoka nje kidogo tu akarudi ndani. Kuingia ndani, kaingia kwa ghafla tu mpaka chumbani. Kufika chumbani na kuanguka kitandani, tayari akaanza kuharisha na kutapika hapo hapo. Alipomuuliza mama yake, hivi ni nini? Akapiga kelele tu, anasema mama, leo nakufa. Naona. Baada ya hapo sisi tulikuwa tunadhania labda alikuwa na ugonjwa tu wa kifafa, tukadhania labda ni ugonjwa huo huo unayomuingilia tena. Basi baada ya pale mtoto kwendamo nikamkuta yuko hoi. Naona. Kawaambia msafisheni, muosheni huyu mtoto. Kimaliza kumuosha basi mtaniambia. Walipomaliza kumuosha wakaniambia basi, nikamtafutia huduma ya mara ya kwanza hapo kwenye zahanati. Nimempeleka zahanati tukapokelewa, wakaanza kushughulika naye madaktari, lakini hatukufanikiwa lolote. Mtoto akazidi kuwa na hali mbaya mpaka kufariki dunia muda wa saa 8. Uchunguzi wa madaktari, maana hapa kipimo hakipo cha sawasawa. Wenyewe tu, yeye mwenyewe ambaye aliyekuwa mgonjwa kipindi cha kuzidiwa kabisa akiwa mwishoni mwishoni. Sasa alisema nimekunywa sumu, kawaambia madaktari.
Kwa kifupi ni kwamba nimepigiwa simu jana usiku na katekista wa hapa akinijulisha swala la msiba wa mtoto huyu. Nikawa nimemwambia basi njoo kesho parokiani utanikuta ofisini, na kweli amewahi asubuhi sana, kaja nikampa maelekezo, basi zikafuata taratibu zingine. Lakini baadaye muda wa mchana ananipigia simu kwamba bana, yule binti hajafa tu kifo cha kawaida, amekunywa sumu. Nikasema amekunywa sumu wewe? Saa ngapi? Amekunywa sumu jana. Nikamwambia basi subiri nakuja huko huko. Baada ya muda tena akanambia kumbe akunywa sumu. Nikamwambia mimi nafuata neno la kwanza, nikukuta huko huko nakuja. Kweli nimefika hapa asubuhi kama katekista mkuu, nikamuita katekista wangu na wazazi na wanakanisa nipate uhakika juu wa swala hili. Lakini bado wazazi hawakutaka ushirikiano, kuonekana kana kwamba huyu binti amekufa tu.
Sikutaka kukubali tu, ikabidi niende mpaka hospitalini kuonana na daktari. Daktari mwenyewe ndo akanipa hakika kwamba binti huyu yeye mwenyewe kabisa dakika za mwisho alikiri kwamba amekunywa sumu ya panya, amekula kidonge kile cha panya akafariki. Nachotaka kuambia ndugu zangu wapendwa katika Kristo, wazazi kwanza, tukae na watoto wetu kwa upendo. Tukae na watoto wetu kwa upendo, tuangalie mienendo zao na tuwatie moyo. Naamini kabisa kwamba dada huyu tatizo lililojitokeza mpaka ameze kidonge hicho cha kumfisha, alikuwa ni mjamzito, na ili kujikwamua ndio maana akaona sasa ameze kidonge hicho, na hisi ni baada ya wazazi wake labda kutokumuelewa. Mimi naamini tukikaa na watoto wetu kwa ukaribu, tukaongea nao, tukasema nao, maswala kama na haya yasingejitokeza. Bahati mbaya binti amepata mimba, basi tumuie tu kwa upole, tusionyeshe ukatili juu yake, tujaribu kumbembeleza ili tuweze kuyaokoa maisha yake. Huyu sio wa kwanza, wengi tunawasikia tu kwenye vyombo vya habari. Wazazi tunashindwa kuongea na watoto wetu vizuri kabla na baada hata ya mimba. Leo tumepoteza binti yetu hapa mdogo kabisa, ambaye tungependa awe katika mwenendo wa maisha katika familia zetu. Kwa hiyo nawaomba wazazi wa baba na wakina mama, tujitahidi kuwaeleza watoto wetu kwa upole ili haya matatizo yasije yakajitokeza.
Hili tukio lilinipata majira ya saa 10:30 nikiwa nyumbani kwangu. Nilipigiwa simu kwamba kumetokea tukio kwa ndugu Charles Lugwesa, binti yake ambaye alikuwa anasoma kidato cha tatu amefariki, na amefariki kwa kunywa sumu. Baada ya kuzipata zile taarifa, moja kwa moja nilitoka nyumbani nikaenda kwenye tukio. Nilikuja moja kwa moja nyumbani kwa Charles, ndugu Charles Lugwesa. Nilipofika nilikuta maiti tayari wameshaitoa zahanati, imo ndani. Baadaye nilimuuliza baba mzazi shida ni nini, na akasema kwamba huyu mtoto ameugua ghafla mnamo majira ya saa 7 na wakampeleka zahanati saa 8 na baadaye akapoteza maisha. Sikukomea pale pale, ilibidi nitoke niende zahanati. Nilienda nikakutana na dokta. Nilizungumza naye dokta akaniambia kwamba mara ya kwanza alikuja baba mzazi wa huyo marehemu akidai kwamba kuna mgonjwa nyumbani kwake ambaye anatapika na kuharisha, tulikuwa tunaomba uende nyumbani. Dokta alisema kwamba nendeni mkamlete mgonjwa zahanati, na kweli walimfuata, walichukua usafiri wa pikipiki wakambeba wakampeleka zahanati. Na baada ya kufika zahanati walitoa maelezo kwamba huyu anatapika na kuharisha. Moja kwa moja walianza taratibu za kumpatia matibabu. Walimuongezea drip ya pale ya maji moja ikaisha. Baada ya ile drip moja ya maji kuisha, kwa maelezo ya mganga, alianza sasa kupata nguvu za kuwa na anatupatupa mikono, kujirusharusha. Baada ya kuanza kujirusharusha na zile drip za maji walizokuwa wamemwekea, akawa anang'ang'ania kuzitoa. Baada ya basi akaanza sasa kuongea, akamuuliza kwamba unasumbuliwa na nini? Akamwambia kwamba mimi nimekunywa sumu ya panya kidonge kimoja. Kwa nini umekunywa sumu ya panya? Sasa kipindi hicho sasa ameshatupatupa mikono, ile drip ya maji ilikuwa imeshatoka. Nimekunywa tu ili nife, kwa sababu gani? Akawa kimya. Sasa wakiwa sasa Wanashangaa kwamba nini wafanye, yule marehemu akawa amepoteza maisha.
Kama ulivyouliza swali, huyu binti tulimpokea jioni ya saa 10 na alifikishwa hapo na wazazi wakidai ya kwamba alikuwa anatapika na kuharisha. Na mara baada ya kumpokea tulimuingiza kwenye chumba cha kina mama na tukaanza kumhudumia, tukifikiri ya kwamba kama maelezo ya wazazi yalivyokuwa yakisema ya kwamba anaharisha na kutapika, na hivyo tukachukua vipimo, tulidhani ya kwamba labda ana tatizo la malaria, lakini vipimo vyote vikaonyesha ya kwamba hana malaria, na hivyo tulimtundikia dripu kwa ajili ya kuokoa maisha. Na wakati tunahangaika kuweka dripu kama nusu saa hivi, hali yake iliendelea kuwa mbaya, na ndipo yeye mwenyewe akatuambia kwamba amekunywa sumu ya panya. Mara baada ya kuongea hayo maneno machache, tulimuuliza ya kwamba kwa nini umekunywa sumu? Akakaa kimya, hakutujibu, na hivyo kama dakika 15 akawa amekata roho.